Popote ulipo duniani, simama kwa miguu yako, muda umefika. Liko jambo lifanyike. Mida hii tunakwenda kuondoka hapa na kuelekea viwanjani mchana wa leo. Weka kambi ya wiki nzima mahali fulani. Haleluya. Nasema tena haleluya. Unapenda kwenda, unapenda kwenda, unakwenda full power. Nani amekutuma? Unakwenda kufanya kazi ile Mungu anataka ifanyike mahali. Ile kazi ambapo yeye mwenyewe angekuwepo angefanya. Ile kazi inahitaji nguvu. Mwenyewe angekuwepo angetumia nguvu. Ile nguvu anakupa wewe ukafanya. Ukawe tayari kupeleka. Uliyeko mbali, peleka wahubiri sasa. Uliyeko mbali unayefuatilia, peleka wahubiri. Peleka wahubiri waende mahali fulani katika miji. Tupo hapa tunakwenda mahali. Jisikie moyoni mwako kuungana nasi kupeleka injili mahali. Watu wakasikie kwa kuwa wewe umepeleka. Umeshika kazi kwa mikono yako mwenyewe. Ukasema na mimi natoa nguvu hii kupeleka injili mahali. Natoa fedha hizi kupeleka injili mahali. Na mimi naungana na timu hii ya wapeleka injili duniani, na mimi ni sehemu yao. Fanya hivyo na Mungu akubariki kwa kazi naitenda katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, Mungu mwema, sina namna nyingine, sina namna nyingine, ni mimi kukubali. Ninakubali kukubali kuenda ulimwenguni mote kuhubiri injili. Ni haki ya kiumbe, ni haki ya kila kiumbe kusikia injili. Ni haki yangu mimi kupeleka injili. E Bwana, naomba rehema, unisamehe katika makosa yote niliyowahi kosea, kuwaza tofauti. Leo umenifundisha, nimetambua mahali pangu pa udhaifu. Sasa Bwana, naomba unisamehe. Ninatubu, naomba unisamehe. Hamna namna nyingine. Natubu, unisamehe. Hamna namna nyingine. Unirehemu e Bwana, ninakuomba. Usiponirehemu wewe, usiponirehemu wewe, nani atakayenirehemu? E Bwana, unitakase wewe. Usiponitakasa wewe, nani atakayenitakasa? E Bwana, nifanye upya, nifanye upya, nifanye upya katika jina la Yesu. Tangu sasa niko tayari kufanya kazi ile unanituma, nami nipo hapa tayari kutumwa, tayari kutumwa, tayari kutumwa. Tazama ee Bwana, nimevaa joho lililoandikwa, nitume mimi, nitume mimi ee Bwana, nitume mimi ee Yesu, nitume mimi ee Mwokozi, nitume mimi ee Bwana. Niko tayari kwenda kutenda kazi yako. Nitume ee Bwana. Nipo kituoni hapa na ngojea, na niko tayari kutumwa kutenda kazi yote ile katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe omba. Jipatanishe mwenyewe. Omba rehema kwa toba. Isaya Alijitambua ya kwamba hastahili, akatubu, na hapo ndipo ilipelekea kusikia sauti ya kutumwa, maana ametakaswa. Maana angetutuma ikiwa ametutakasa, angetutakasa ikiwa tumetambua makosa yetu na kutubu. Tambua makosa yako, tambua udhaifu wako, tambua tunapokosea. Tupo kutumwa. Mara nyingi nimekuwa kaidi, nimekuwa napinga, nimekuwa navunja moyo. Oh Lord, sikuwa na shauku. Shauku yangu ya kazi iko wapi? Baba, naomba shauku ya kazi. Narejea shauku ya kazi, kutamani kutumika, nikijituma mwenyewe na kujihimiza. Oh Lord, eh Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi kwa hii neema. Thank you. Bwana akubariki sana kwa kuwepo kwako asubuhi ya leo, mchana huu, katika wiki hili la kazi kubwa katika huduma yetu ya Jesus Mission TV na mahali kwingine kote kote. Bwana akubariki ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho haya kutoka pande zote duniani. Hii ni wiki ya kazi ambayo itawafikia watu wote duniani. Kazi yetu itakuwa live siku zote duniani. Ningependa ufanye haya yafuatayo. Shirikisha ndugu, jamaa na marafiki popote ulipo. Hudhurieni katika mkutano huo live. Jishikamanisheni au jiunganisheni vizuri sana na kile ambacho kikiendelea pale kwa mkutano uwanjani. Mtashuhudia mambo ya ajabu katika maisha ya kwenu popote utakapokuwa. Utaponywa, utafunguliwa. Mwaka wa 25 kwa neema ya Mungu hautakuwa kama ulivyokuwa wa 24. Bwana atakuinua kwa viwango vingine, kwa kuwa imekusudiwa hapa mpakani, mpakani kwa mwaka 24 25, wiki ya mpakani. Hapa mpakani kuna usajili mpya. Hapa mpakani kuna uchunguzi. Bwana ashughulikie kila adui aliyekutesa kwa muda ndani ya mwaka wa 24. Ufunguliwe na ukombolewe katika jina la Yesu. Mkutano huu umebeba mambo mazito kwako. Hakikisha Unajiunganisha vema na unafanya vizuri katika jina la Yesu. Lakini wakati huo unaweza uka support kazi hii ya Injili ndani ya wiki hii. Namba ziko hapo zinaonekana tu wazi kabisa. Waweza kutumia namba hizo kutuma sadaka yako au mchango wako wa Injili, utatufikia na utatumika kwa kazi ambayo itakujia wazi wazi kabisa live katika channel yetu ya Jesus Mission TV upande wa YouTube. Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine, nikutakie amani, tuonane katika uwanja wa vita. Shalom. Kama